Dida bwana, wewe una dada wa kazi eh?
Dada wa kazi ninaye.
Dada wa kazi wewe unaishi naye vipi?
Kama yani tena dada wa kazi wangu ni kama mdogo wangu. Tunaishi kama mtu na dada yake.
Hivi kwa nini baadhi ya familia, sio zote, baadhi ya familia nyingi, labda dada wa kazi kukiwa na sherehe nyumbani, dada wa kazi wengi wanakuwa, yani mionekano yao inakuwa si nadhifu kama wengine wanavyokuwa, wageni wengine.
Yani
Kwa nini mtu amtreat vizuri mfanyakazi, avae vizuri, apendeze, nywele nzuri na nini, asiwe mtu akitokea tu buba aseme huyu mdogo wako dada wa kazi. Kwa nini napenda kumweka mazingira masaa
Naomba
yani
24?
kwanza hapo naomba nimtetee Nandy.
bado kabla tujanani, yani Dida, hiyo ipo kwa watu wengi.
Mimi nimeuliza kwanza.
Yani kwa mfano mimi sasa hivi nikiingia nyumbani kwako kukiwa hata na watu 20 10, najua dada wa kazi yuko wapi.
Familia nyingi. Yule dada wa kazi, kwa nini hiyo hali yupo hivyo?
Kwa mfano mimi ninavyokaa na dada yangu. Mimi dada yangu mwenyewe anapenda kwenda saluni. Yaani najua, yani mwenyewe anajipenda.
Kujipenda, anajipenda.
Anapenda kwenda saluni. Kwa hiyo ikifika muda anakwambia leo nataka kwenda kuritachi, nataka kwenda kufanya steaming nywele.
Ndio.
Yeye mwenyewe kama yeye mwenyewe anasema, anajikumbusha kwamba nataka labda yeye mara nyingi Jumapili anaenda kanisani.
Anajikumbusha majukumu yake. Ndio.
Kwa hiyo mara nyingi anavyoondoka asubuhi kwenda kanisani lazima kesho yake aidha akasuke au aende akaritachi nywele zake, aweza akaweka hizo mawimbi zake.
Nywele zake.
So kuna wadada wengine automatically tu.
Hajipendi.
Sio wengine hawajipendi, wengine hawapendi kuweka dawa, wengine hawapendi kuweka dawa,
Au labda sio hobi yake kusuka.
Na wengine mabosi zao pia wanawaminya.
wengine hawapendi kusuka. Na kuna wengine mabosi zao. Lakini kwanza kabisa wewe dada mwenyewe unaanza na wewe mwenyewe.
Sasa mama nyumba sasa anasema unamuibia.
Unamwibia nini?
Kuna mama nyumba wengine Dida.
Kwa mfano mimi dada yangu akiniambia kwamba anataka kwenda saluni, nimeshamzoea kwamba ni mdada ambaye anajipenda na anataka kwenda saluni. Kwa hiyo hata mimi saa nyingine namuuliza, wewe kesho si unaenda kanisani? Ina maana kwamba uendi saluni leo. Kwa hiyo yani ni yeye mwenyewe kajituni.
Ndio.
Kuna wengine wadada hawapendi Juma kuweka dawa, wengine ni natural tu.
Kichwani.
Au mwingine kajisemea mtu mwingine labda dadake msabato, hiyo kuweka
Cha msingi wengine
Msabato.
dawa ni dhambi.
unakula vizuri, unalala vizuri, una sehemu ya nini? Hiyo mambo ya nywele, sijui nini, mimi naona watu wanalalamika sijui nywele zake hazijakaa sawa, sijui nini.
Mimi naona mbona alikuwa sawa tu mfanyakazi wa Nandy.
Yuko vizuri tu bwana, si binadamu.
Yuko vizuri na hususan pale yeye si masaa 24 anatakiwa kumwangalia mtoto. Unajua mtoto kama umeona mtoto wa Nandy na Billnass ni bado mdogo sana. Hata kama kuna sherehe vipi hawezi kujiongoza mwenyewe.
Kabisa.
Lazima dada ndo atakuwa pembeni anamwangalia masaa 24.
Yaani ila wabongo.
Mama yake mwenyewe Sister Du macho juu muda wote yupo na wageni, anawaalika marafiki na nini na nini kama vitu kama hivyo. Lazima dada amtreat vizuri mtoto. Sasa walitaka avae nywele ndefu, lesi wigi ya bosi yake, avae kiatu. Na angevaa vizuri, ungeona maneno.
Ningesema
Mama jamani, Billnass bibi Nandy kuwa makini na dada kwa kazi.
anamtega mume mwenzie.
Billnass anaondoka naye. Wangeanza maneno.
Hasa mna, yani ngoja nikwambie, mmeacha shughuli zote.
Kwa hiyo
Wana discuss dada wa kazi.
Mnamdiscuss dada wa kazi wa mtu.
Dida, huo ni ubinadamu. Leo piga hata picha yako nzuri umependeza, iweke Instagram.
Hapana, kwa kweli wabongo kiboko.
Asipotokea mtu watu wawili wa kukukosoa au mmoja sio.
Kukukosoa sijui.
Dida, weka kabisa picha yako iko sawa.
Tena sasa hivi Dida, wanaume ndio tunaongoza kweli kweli kuwa na mambo ya ajabu mitandaoni.
Tunaongoza. Sasa yule yule na yule.
Yaani jamani, dume zima limesimama pale linatoa kasoro dada wa kazi.
Sasa yule dume
Dada wa kazi anakuhusu nini?
Kwa sababu ni Wanandi tu.
Eti kwa sababu ni Wanandi.
Mapua yamemchanua hivi.
Pengine pua zimemchanua hivi na mbea hatari kama tanuri. Kaka anamzungumzia dada wa kazi wa mwenzie. Yeye mwenyewe hajui pale kula yake, sijui anakula
Kwanza
Yule dada sijui alimnunuliaga iPhone 14 yule.
nini, hajui. Ndio huyo anayo.
ndio huyo.
Sasa tatizo liko wapi?
Sasa huyo eti
Kama anaishi vizuri, wanaishi naye vizuri. Yaani wewe nywele zake tu ndo zikupewe.
Tena mpaka maskini ya Mungu Nandy akaonyesha, mpaka baadaye anazungumza anasema mbona mnaongea hili lakini mimi nimempeleka mpaka shule.
mpaka shule anaongea Kiingereza.
Akanaongea Kiingereza dada wa kazi.
Haya, wewe uogopi?